No, Sally. No, no, Sally. No, Sally. No, no.
Nosa, Nosa, naomba unisaidie, nipo mwenyewe, siwezi. Naomba uje umsaidie mamangu, anakufa.
Hizi sauti zinanifanya nimeishiwa nguvu kabisa kwa kutembea na kukimbia ovyo. Ngoja nipumzike hapa, afu baada ya hapo nitaenda hiyo sehemu.
No, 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 Sally. No, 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 Sally. No, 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 Sally.
Nani we? Kwa sababu sura yako sio ngeni kwangu.
Naitwa Saddam Hussein, mchawi tishio kuwahi kutokea ulimwenguni.
Na kusikiliza Saddam Hussein,
Nina shida na uhai wako, naomba unikabidhi nitimke nao.
unamaanisha nini?
Nataka uhai wako. Ina maana masikio yako ni mabovu?
Wewe ni mjinga sana Saddam. Sasa uhai gani watu wanapewa kama nyani? Alafu mimi sina shida na nyinyi wachawi wa rangi za chini. Hii safari naenda kumfuata Naifat pamoja na Mzee Kilua.
Kabla sijakuua, nataka nikutandike mijeledi kwanza, mpuzi wewe.
Okay, jaribu bahati yako. Come on.
Hiyo umepigaje?
Kama misomisondo.
Nitakupa dada.
No, Sally. No, no, Sally. No, Sally. No, no, Sally.
Magomba, begi la marehemu dadako liko wapi? Maana huku ndani silioni.
Mimi sijachukua begi la mtu yoyote yule.
Hebu acha kunijibu kama unajibu wa wenzako barabarani kule. Nakuuliza begi la dadako mbona ndani silioni?
Mama, sijachukua begi mimi. Ina maana tangu chuni yafi ndo nimeanza kuwa mwizi humu ndani? Eh?
Hii nyumba tunaishi humu ndani wawili, mimi na wewe. Unataka kuniambia ile begi limeenda wapi?
Labda kuna mwizi ameingia humu ndani mama. Kwa sababu hii nyumba haina ulinzi wowote. Ni ya kizamani, milango yenyewe si unaiona hii.
Wewe begi umechukua. Ukubali ukatae, begi umechukua. Sasa sikiliza, mimi naenda kwa mjumbe kuripoti. Kitakacho kupata mimi sipo.
Mama, Ni kweli mimi nimechukua zile nguo, lakini kwa bahati mbaya tayari nishaziuza.
Naomba ukazichukue hizo nguo sasa hivi na uzilete hapa.
Nishaziuza sasa.
Kwa kuwa umeshaziuza hizo nguo na hapa ndani kwangu sikutaki. Nenda popote, nitajibu mashtaka.
Jamani, kwani kuna maagizo yote yametokea sasa hivi?
Hapana, sisi tumewafuata nyinyi. Hatuna mpango wote wa kwenda kuanga. Vipi? Unamchagua yupi? Njenjeu au 45?
Wewe unamchagua yupi?
Wewe chagua yoyote tu, utakaoniachia mimi naruka naye.
Natamani nimchukue Buda, lakini naona kama akili zake haziko sawa.
Basi kama vipi, niachie huyu Njenjeu, wewe mchukue huyu Msela. Ila kama nilivyokuambia, shughuli zao pevu hao. Usione mwili mwembamba, hey, treni inapita.
Jamani, mbona hatuwaelewi? Naona mnazidi kutugandisha tu hapa.
Samahani sana jamani. Mimi pamoja na Davina ni wajane. Hatuna waume. Kama bado hamjaoa, tunaomba tuwe pamoja kama wenza wenu.
Ala, sijaelewa. Mbwi mbwi.
Tunataka muwe wapenzi wetu. Mioyo yetu ni mipweke sana.
Mimi nimeshawaelewa, ila kwa bahati mbaya jogoo hapandi mtungi. Na ndio maana sina hata mwanamke wa kusingiziwa.
Hata mimi sijafika kwenye miaka 18. Unanionaje hapo?
Mindevu yote hiyo?
Oh. Hizi ndevu za ukoo. Unasemaje Tabulele? Wapi kidogo?
Kwa elini.
Kazi tunayo.
Na tunatamba nayo.
No, no, no.
Bila shaka una majibu yoyote kuhusu operesheni yako ambayo uliomba ridhaa kutoka kwangu ya kummaliza Nauthari.
Jukumu nimeshalianza na sipo pabaya sana. Punde si punde nitakuletea mzoga wa Nauthari.
Utawezaje Saddam Hussein? Tupe mbinu na sisi ili tujue namna ya kukupa usaidizi utakapokwama.
Miluzi mingi hupoteza mbwa. Sitaki mtu yoyote kwenye misheni yangu. Subiri matokeo mazuri.
Kama utaenda kichwa kichwa, tarajia zawadi ya kifo kutoka kwa Nauthari, kwa sababu mpaka sasa tayari ameshakuchapa kibao, tena cha nguvu.
Mzee, jishikilie wewe. Nani amechapa kibao na Nauthari?
Wewe hapo mwisho, wewe na kikaragosi wako wote mlikimbia.
Natamani kukumbuka, ila sio muhimu sana. Acha nichape lapa, maana ishakuwa alfajiri.
Take care kijana.
Nguo zenyewe ambazo nimezichukua nyumbani, yule ambaye nimempelekea ili anipe hela ameshanidhulumu. Na mama naye amechachamaa kweli kweli. Naenda kuuzia jela haki ya Mungu. Mungu nioneshe njia. E Bwana,
Oh,
hii dunia kuna watu wanazaliwa jamani.
Oh, unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako.
Samani, kuna mwanamke amepita hapa. Jinsi alivyo huyu mwanamke ni mrefu, sura yake ni ya kuvutia sana. Vipi, umefanikiwa kumuona kwenye hii njia?
Ni ndugu yako?
Na yule ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu.
Sijafanikiwa kumuona mtu yote katika hii njia. Au kama vipi, nenda nyumbani kwao. Si mpenzi wako?
Nyumbani kwao sipafahamu. Nyumbani kwao sipafahamu, lakini acha niendelee kumfuatilia. Nafikiri nitamuona tu. Pia shukrani sana kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Lakini wewe ni mganga wetu. Nikiendelea kusema na wewe hapa utaniletea lawama.
Kwako sina kauli hata kidogo, na kama ukitaka nipo tayari kukupa kilinge changu.
Kilinge tena? Sasa mimi nitakifanyia nini?
Utatibu na kupata hela.
Alafu nataka nisahau. Embe nipe hata 10,000 nikanunue chips.
Hata kama ukitaka uhai wangu, nipo tayari kukupatia.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe sio mganga wewe. Wewe sio mganga, wewe sio mganga. Na bahati yako ile mia yangu hujaichukua. Bila hivyo ungeitapika sasa hivi hapa. Wewe kishoka tu. Alafu unachukulia poa.
No, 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 sari.
Karibu. Sijui nikusaidie nini.
Nisaidie wewe hapo. Ukweli ni kwamba moyo wangu umeushtua sana.
Samahani, kwani mimi na wewe tunafahamiana?
Hapana, mimi naye hatufahamiani. Lakini kama utanipa nafasi naweza kujitambulisha.
Okay, karibu. Jitambulishe.
Mimi naitwa Magomba. Mimi ni mzaliwa Morogoro Kusini kule.
Okay, na mimi naitwa Danika. Unaweza kuendelea na mada.
Mimi nimetokea kukupenda sana Danika. Sana.
Umenipenda? Kivipi yani? Kipi ulichofanya uvutiwe na mimi?
Macho yako ya nta na lipsi zako za asali. Kimo chako cha thamani. Misili ya mnyama twiga mbugani. Endapo utanikubali, naahidi kukulinda.
Naelewa kile unachosema Magomba, lakini naogopa.
Tangu nianze kukusikia, nimegundua hakuna utamu unaozidi ladha ya sauti yako. Nimezama, nimezamia kwenye kina kirefu cha uba lako, na ndio maana nalia.
Okay, huna haja ya kulia. Mimi nimekubali kuwa na wewe.
Unajua siamini wewe. Yaani natamani hata nirukeruke kama sio kukukumbatia. Natamani sana kukukumbatia kwa sababu siamini kabisa.
Sawa Magomba, yote yanawezekana, ila kakaangu huyo anakuja.